Shalom, shalom. Jina langu ni Nabii Isaiah Nazi, msimamizi na mwanzilishi wa huduma ya Heavenly Portal Ministry International. Huduma yetu ipo Dodoma, bado tuna tawi moja tuko Dodoma, but kwa neema zake Kristo next year around January au February tutafungua branch nyingine Mwanza. So kwa watu ambao mko kanda ya Ziwa, mikoa ya kanda ya Ziwa, Geita, Mwanza, Mara, Kigoma, Tabora, Simiyu, watu wa kanda ile kuwa tayari, maana Mungu ameikumbuka kanda ya Ziwa kwa mtembeo wa kinabii. Mungu ameikumbuka kanda ya Ziwa kwa nguvu ambayo dunia inaingojea, uamsho ambao dunia inasubiria kusikia mtembeo mkuu wa nguvu za Mungu aliye hai. So watu walioko kanda ya Ziwa, na salamu hizi ziwafikie. This is the Prophet Isaiah. So leo nimekuja kuendeleza part 2 ya somo ambalo nilifundisha kuhusu utajiri wa kanisa uliofichwa kuzimu. Kwa wewe ambaye ni mtazamaji wetu wa Portal TV kwenye chaneli yetu ya Prophet Isaiah Nazi YouTube, kabla ya yote share, subscribe na kuomba subscribe. Hakikisha una subscribe, share na kulike. Ukiweza kuacha comment, Mungu atakubariki sana. Saidia kazi ya Mungu kwa kusubscribe, saidia kushare, mtumie mtu mmoja link, mwambie kuna jambo jema katika channel ya Prophet Isaiah. Ni jambo jema ambalo Mungu ameliweka ndani yangu, ni shauku yangu ya maisha yangu, mtu mmoja, binadamu mmoja ambaye anaishi dunia leo kuisikia injili ya Bwana. So unavyoweza kutazama vile ambavyo unapata amani, vile ambavyo unajifunza neno la Mungu kupitia chaneli hii. So ninakusihi sana mwana Mungu kushiriki na mtu mmoja, isambaze injili. You see, unaweza usiwe nabii kama mimi, unaweza usiwe na kanisa kama mimi, unaweza usiwe na mtembeo wa Mungu kama mimi, lakini unaweza ukamtumikia Mungu kwa kusambaza taarifa zake. Ni njia mojawapo ya kuhubiri mwana Mungu. Usiwe mchawi, usiwe Mkristo ambaye ni mnafiki ukawa mchawi wa neno la Mungu. Haufanyi kwa kunisaidia mimi, unafanya kwa kumsaidia yeye yule ambaye alikuwekea akiba ya maisha hata ukapata hiyo simu ya kushare. So make sure invite somebody. Kanisa letu liko Dodoma Ipagala, karibu na kukaribisha sana, karibu. Invite somebody, mwambie twende kwa muonaji Dodoma, twende kwa nabii Dodoma, twende tukasikie neno la nabii, twende tukasikie jambo kutoka kwa Mungu. Mungu ameikumbuka Tanzania na anainua kwa viwango vya juu vya kinabii. Mambo ambayo tulikuwa tunatazama kutoka Nigeria, tulikuwa tunatazama kutoka kwa manabii akina Senior Prophet TB Joshua, tulikuwa tunatazama kutoka Zimbabwe kwa kina Prophet Uebert Angel, Eddie Branson. Tulikuwa tunatazama kutoka South Africa kwa kina Prophet Bushiri. Mungu amekumbuka Tanzania. Mungu ameleta neema hii in our land. So ni vizuri sana wewe ambaye ni mwana Mungu na unajua umuhimu wa nabii kwenye ardhi. You see, labda kidogo niweze kugusia kwamba who is a prophet? Ni nini ardhi ikiwa na nabii ina faida gani? You see, Mungu alivyotaka kuikomboa Israeli alimtumia nabii. Alivyotaka kuwatoa Israeli Misri hakufanya chochote ila kwa mkono wa nabii. Mungu walipoomba Israeli akutoka katika mateso ya Misri, now for them to move, for them to come out of Egypt, Mungu alibidi amkutane na Musa nabii wa Bwana aweze kupewa maelekezo, maana nabii ndo chombo pekee ambacho kinamwakilisha Mungu, ni sauti ya Mungu. Maana aya, I'm feeling the bubbling. Nabii ni kitu ambacho ni chombo ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya Mungu akitaka kulikomboa taifa anamtumia nabii, akitaka kumbariki mtu anamtumia nabii. Akitaka kulipa kisasi Mungu anamtumia nabii. Alipotaka Mungu kuiokoa, alipotaka kuwaokoa watu wa Ninawi, alimtuma Yona nabii. Ndio maana Mungu alikuwa radhi kuiharibu ile gharika, kuiharibu ile merikebu, kwa sababu kwenye ile merikebu imebeba Mungu, imebeba nabii anayetakiwa kwenda kuzungumza. Watu wakisikia, masikio yao yakisikia sauti ya nabii, kwa sababu sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, watatetemeka. Biblia inasema baada ya kusikia sauti ya Yona, ya Ninawi wote walifunga, walivaa magunia, uso wao walipaka majivu, walitubu mbele za Mungu. Siamini kama hakukuwa na mtumishi wa Mungu Ninawi, lakini kwa uwepo wa Yona Ninawi ilitubu. Kwa uwepo wa Yona Ninawi iliacha, ilianguka mbele za Bwana. Siamini kwa Israeli kwamba mpaka Mungu anaamua kumtumia Musa. Sio kwamba Misri hakukuwa na mtu wa kumtuma, ila aliyetakiwa kwenda kwa Farao alikuwa ni nabii. Haleluya, alikuwa ni nabii. So kwa nini nasema yote haya? Usiwe mnafiki, usiwe mchawi wa injili ya Bwana, usiwe mroho wa kiroho. Sisi tungekuwa wa roho, tusingekuwa tunatumia gharama hii, tusingekuwa tunatumia mambo yote haya, kwa sababu tungeijua siri, ingeishia kwetu. Lakini we want to share with you. Tunataka tushare na wewe tukwambie kitu kimoja. Nataka tushare na wewe tukufundishe jambo moja, tukuelekeze namna gani Mungu anawapenda wanadamu, namna gani Mungu hambagui mwanadamu mwenye dhambi na asiye mwenye dhambi. Kimsingi Mungu anamthamini mwenye dhambi kuliko asiyekuwa na dhambi, kwa sababu dhambi ndio zimfanya Bwana Yesu aiache mbingu kuja kuwafia wanadamu. So waliofanya Bwana Yesu afe ni wanadamu mwenye dhambi, sio ambao hawakuwa na dhambi. Waliokuwa ambao hawana dhambi walikuwa wema tayari, walikuwa wamempokea Kristo, lakini wale walikuwa kwenye dhambi walikuwa wa thamani mbele za Bwana kwa sababu hawakuwa na Kristo. Kwa sababu hiyo imfanya Kristo afe kwa sababu ya wenye dhambi. Usijihukumu kwa sababu Mungu alikufia kwa sababu ya hiyo dhambi. So anakuthamini sana kwa dhambi hiyo. Sijaja kuzungumzia habari yote hiyo, lakini Mungu ameruhusu nizungumze. Is good. God bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nimekuja kumalizia part 2 ya kwa utajiri wa kanisa na mali za kanisa zilizofichwa kuzimu. Ile siku nilizungumza nikasema, ili wewe uweze kuteka ufalme wa Mungu, ili wewe uweze kuteka ufalme wa Mungu, maana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa mamlaka. So now for you to conquer, to katalambano the kingdom of God, unahitaji kuwa na mtu mwenye nguvu, mwenye sauti katika ulimwengu wa roho, yule anayeweza kuongea jambo ulimwengu wa roho ukasikiliza, yule anaweza kutamka jambo alafu watawala katika ulimwengu wa roho wakatii, wakafuata amri. Nilisema ni lazima uwe na uwezo wa kuamrisha malaika, lazima uwe na uwezo wa kucontrol majeshi. Kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mikaeli jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Ile andiko linatosha kusema kwamba Daniel alikuwa na uwezo wa kucommand even Michael. Alikuwa na uwezo wa kumwamrisha jemedari mkuu wa Mungu ambaye ni Michael. That's why unamwona Daniel kwa kila vita alishinda, kwa sababu alikuwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Alikuwa na uwezo wa kumwamuru amiri jeshi mkuu wa Mungu, amiri jeshi mkuu ambaye ni Michael. Alikuwa na uwezo wa kuamrisha. Haleluya. So alikuwa na uwezo huo. So now unampata wapi nao mtu wa Mungu? Unawezaje kumpata mtu mwenye sauti kwenye maisha yako? Au ni namna gani ya kuwa na mtu wa mwenye nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya chochote unatakiwa utambue mwanadamu aliyeko duniani, mwanadamu aliyeko duniani, mwanadamu aliye duniani muda huu unavyozungumza, mwanadamu yeyote ambaye yupo duniani, Kitu chochote ambacho anakiomba kwenye maisha yake, hatima ya maisha yake huyo mwanadamu haiko kwa Mungu. Mungu alishajibu vitu vyote. Labda hujanielewa. Unachokihitaji Mungu alimpaga mwanadamu mmoja. Maombi unayoyaomba kila siku, mifungo ulioifunga kila siku, Mungu akubariki. Mungu alishambarikigi mwanadamu mmoja duniani na unaishi naye kwenye dunia moja. So namna gani ya wewe kuwa tajiri? Namna gani wewe ya kutajirika? Namna gani ya ni wewe kupata connection na mtu mwenye utajiri akufundishe namna ya kutengeneza utajiri. Unachokiomba kipo duniani. So unawezaje kukifikia? Unahitaji mwongozo na kuelekezwa namna ya kukifikia. Unachokihitaji, unahitaji kutembea na nguvu za Mungu. Tayari nguvu za Mungu zipo duniani, wamepewa watu ambao kuna watu tayari wanatembea nacho. So ili wewe utembee nacho, watafute wale watu wakufundishe namna ya kuwa kama wao. Biblia inasema hakuna jipya chini ya jua. Gari unalotamani kuendesha leo ulilionaga sehemu fulani ukalipenda, halijawa jipya. Hauwezi ukatamani jambo jipya maana halijawahi kutokea. Unalitamani vipi wakati ulijui? Unatamani vipi wakati hujawahi kukiona? Una shauku ya kukutana na kitu fulani, una shauku. Hiyo shauku imetoka wapi kama hicho kitu hujakiona kwa mtu? So shauku yako na ndoto zako zote zinawaka au unakuwa na focus kubwa ya kuzitafuta ndoto kwa sababu umemwona mtu fulani anafanya jambo fulani ukalipenda na ikawa hatima yako. So maombi yako tayari yako yameshajibiwa, yapo duniani, ila ni mchakato wa kuweza kuyafikia. Nikushauri kitu kimoja, ni ngumu sana kwa mtu anayewachukia matajiri yeye kuwa tajiri. Narudia, ni ngumu sana kwa wewe kuwa tajiri wakati unawachukia matajiri, kwa sababu tajiri ni roho. Unavyochukia matajiri umechukia roho ya utajiri. Hata kama utajiri ule uwe hawajaupata kwa njia iliyo halali, ila wana roho ya utajiri. So automatic wewe sio adui wa wale watu, maana wale watu hawajazaliwa na vitu, wamejipata walipokuwa duniani. So vile wale watu wamekuwa matajiri baada ya kuvaliwa na roho ya utajiri. So unawezaje kuwa tajiri? Mpende yule mtu, jinyenyekeze kwake, akufundishe namna, kubali kuwa mwanafunzi wake, kubali kufundishwa. Unajua kitu kibaya kwa Wakristo, hawataki kufundishwa. They believe they know everything. They know everything. Hamna kitu ambacho hawakijui. Wanaamini wanakijua kila kitu. Hawaheshimu mafuta yanayowazidi, hawaheshimu watumishi wa Mungu walio juu yao. Wanaamini na wao wana uwezo wa kuwa kama wao. No spiritual rank. Hakuna, hawaheshimu vyeo vya kiroho. They don't honor the spiritual rank. Ni ajabu kwa kanisa, ni ajabu kwa nchi hii, ni ajabu kwa wanadamu. Hasijawahi kuona mimi mtu kamdharau bosi wake. Maana ukimdharau bosi wako automatic kazini lazima uzingue. Ukimdharau bosi wako automatic ile kazi itakuletea shida. Inaweza kuwa serikali ndio inakulipa mshahara, ila serikali hiyo imemweka mtu ambaye awe juu yako ili kukusaidia, ili wewe ufike mbali. Kaa vizuri na ule bosi.
Unaitumikia mbingu, unamtumikia Mungu, unazitumikia mbingu ambazo unaamini zitakufanikisha. Lakini mbingu hizo zimeweka mitume na manabii ili wewe uweze kupanda. Yule tajiri alipokuwa kuzimu akilia, akimwomba Ibrahimu aweze kumtuma Lazaro akachovye, akawambie ndugu zake kwamba tubuni, maana mimi nalikufa na nimeenda kuzimu, nimemwona ndugu yenu tajiri anateseka. Tubuni msije mkaenda na nyie kule. Ibrahimu aliwaambia duniani wako mitume na manabii, wasipowasikiliza wao haiwezekani mtu kutoka katika wafu akamwamini. So kuna utaratibu uliowekwa rohoni wa wewe kuinuka, kuna utaratibu uliowekwa rohoni wa wewe kufata uweze kufanikiwa. So unapotaka kuwa na nguvu, nilisema mtafute mtu mwenye nguvu zaidi yako. Hapa ndo tunakuja kutafuta umuhimu wa baba wa kiroho, umuhimu wa mzazi wa rohoni, umuhimu wa baba wa rohoni au mama wa rohoni au mzazi wa rohoni. Hapa ndipo utaanza kuona umuhimu katika ulimwengu wa roho. Wakristo wengi wale ambao wameibiwa vitu vyao rohoni na hawajui waende wapi ni wale wasiokuwa na msimamo wa baba wa kiroho au mzazi wa kiroho. Wakristo wengi wanaotangatanga makanisani, wanakimbia huku, wanakimbia huku, bado hawajapata mzazi wa kiroho. Hata kama kuna kanisa moja wanaloabudu, lakini bado hawajawa na uhakika kama yule anaweza kuwasaidia kwenye jambo wanalopitia. This means bado yule mtu bado hajakidhi vigezo vya kufanya deliverance kwenye maisha yako. So bado hajawa baba. Unamuona kama kaka. That's why you don't believe. Akiomba huamini, unatafuta mafuta, unatafuta niende kwa nabii. Kwa sababu ungemwamini yule mchungaji wako, ungekaa pale angekusaidia. So now you believe kuna neema ya juu zaidi ambayo unahitaji. Sio kwamba yule ana shida, hapana. Your level, usisumbuke. Kiwango chako cha imani yako au hatima yako ni ya juu. Ndio maana unataka vya juu zaidi ya yule aliyepo. Yeye kuna watu wanaomwamini wala hawana shida na yeye, level yao ni sawa na yeye. Lakini wewe ambao bado unaamini kuna kitu zaidi, unatafuta, unaangalia mtandaoni, unaangalia huyu sio atanisaidia, fulani atanisaidia. You are still believing something can happen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipata neema ya kumpata huyo mzazi wa kiroho ukakaa chini yake, hapo ndipo utakuwa na vigezo vya kupata kama video yangu ya kwanza. Wewe mtazamaji wa kwanza ambao unanitazama sasa hivi, kuna video inaitwa Utajiri wa Kuzimu, Utajiri wa Kanisa Uliofichwa Kuzimu. Ingia YouTube, andika Prophet Isaiah, utasikiliza, utanielewa ninachokiongea sasa hivi. So now bado unazunguka, you are finding something strange. Unatafuta kitu kingine kikubwa zaidi ya unachokiamini. Hicho kitu, aya parazus, hicho kitu unachokitafuta, be careful. Be careful. Unatakiwa uwe na uhakika na unachokitafuta, au kabla ya kukutana na unachokitafuta hakikisha unakipima. Biblia inasema zipimeni kila roho, zichunguzeni kila roho. So unayetafuta usiende kwa sababu una shida. Pambana, tafuta kwa kila njia ya kuhakikisha unapoenda ni sehemu salama. Hakikisha usikosee hivi vitu. Unaweza ukakosea mara moja ukakosti familia nzima, ukakosti ukoo mzima. So hakikisha unapoenda una uhakika. Pray. Wewe unaamini una Mungu, omba, fast, mwite, litie jina la Mungu wako. Unajua kuna vingine wala havihitaji hata kuuliza, of course, kwa sababu kila kitu kinajionyesha. Sehemu ya Mungu huwa inajifunuaga wazi, uwezi wala shaka.
So lazima uwe na mzazi wa kiroho. Kwa nini mzazi wa kiroho? Mzazi wa kiroho, mzazi wa kiroho, mzazi wa kiroho anapoingia kwenye maisha yako, anachokuja nacho yeye kinakuwa ni kitu ambacho kipo juu yako zaidi ya wewe. Kama ulikuwa unapambana na mapepo ya level yako, mzazi wa kiroho akija, anakuja na kiwango ambacho kipo juu. So wewe unaomba kwa kiwango cha imani yako, lakini yeye akija anakufunika. Mapepo yatakayokuwa juu ya uwezo wako hayatakufikia kwa kifuniko cha mzazi wako wa kiroho. Sidhani kama kuna mtu mmoja ananielewa. Paulo alisema anawekea mkono ili kuhuisha karama iliyo ndani yao. Inasema Roho Mtakatifu huwagawia watu vipawa au nguvu, humpa kila mtu amwombaye, ni sawasawa na nguvu itendayo kazi ndani yao. Sasa ile nguvu itendayo kazi ndani yao, ile nguvu itendayo kazi ndani yako, hiyo nguvu inakuja kwa kiwango cha roho yako, kwa ule moto unaowaka ndani yako ni sawasawa na nguvu ya imani yako. So that's why when you pray, unavyosema I command fire, I send fire, moto unaurelease it according to the power, it according to the power within you, it according to the strength, it according to your faith. Haiji kwa zaidi, ni kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. So kilichoko ndani yako ndo huwa hutoka nje. So the fatherly anoint, when the fatherly anoint hits your life, pale ambapo mafuta ya ubaba yanavyoanguka kwenye maisha yako, kinachofanya the highly anointed, the highly anointing, mafuta ya juu ya yule mtu yanakuja kukuinua, yanapandisha juu. So mpaka kuanzia pale hautumii moto ulioko ndani yako, bali moto uliopo ndani yako unawashwa, alafu unakuwa na access ya nguvu iliyo juu. Hapo ndipo utaanza kuona watumishi wa Mungu wengi. Mimi ninapenda kuomba chini ya mafuta ya babangu Prophet David Richard, because I know the secret of the anointing upon my father. Najua siri ya mafuta iliyo juu ya babangu. Najua ili pepo mimi siwezi nikapigana nalo kwa kiwango cha imani yangu, lakini namjua mtu mmoja kwa jina la Prophet David Richard anayeweza kuomba akaenda mbali zaidi, maombi yake yamefika mbali. Haujanielewa. Leo ukitaka kwenda kwenye nyumba ya kiongozi mmoja wa serikali na wewe haujulikani, ukiandika maombi ya wewe kumuona yule kiongozi bila kupitia kwa mtu wa karibu na kiongozi anayekufahamu, utazunguka kwa muda wa miezi hata 10 bila kumuona yule kiongozi. Ila ukiwa unajuana na mtu mmoja anayemfahamu yule kiongozi, na huyo mtu ukawa rafiki yake, ukamwambia na shida yule kiongozi, yeye na kiongozi wanakaa meza moja, wanazungumza, wanaambizana, kuna mtu mmoja ana shida ya kukuona, lakini rafiki yangu, so muamini hana shida. So access hiyo ya kumuona yule kiongozi, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, ndivyo ilivyokuwa katika ulimwengu wa roho. Israeli kwenda kumuona Mungu katika mlima Zayuni ilimlazimu Musa, ilimhitaji Musa kuwachukua hawa watu akawatambulisha kwa Mungu. Sio wao waende, ila Musa anayemjua Mungu amwambie Mungu, watu wako wanataka kuja kukuona. So the bond there, pale bond anakuwa ni Moses, pale kiunganishi anakuwa ni Musa. Kiunganishi wa kanisa na Mungu ni nabii, a prophet. Kwenye kanisa hili mimi ndo kiunganishi wa watu wanaokusanyika kwenye madhabahu hii na Mungu. Ndio maana unaenda kanisani, ndio maana unahitaji kuwa na mchungaji, au unahitaji kuwa na kiongozi wa kiroho, maana yule kiongozi anamjua Mungu zaidi yako. So unavyokuwa unaomba, anamwambia Mungu, mtazame huyu mtu wangu namfahamu, yale ulionitendea mimi kamtendee na yeye vile vile. Sio mbabaishaji. Uaminifu wa Mungu kwa Musa ndio uliotoa Israeli Misri.
Kujuana kwa Musa na Mungu kulimfanya Mungu agairi uovu wake kuwahukumu Israeli. Israeli walitenda dhambi, Mungu akaamua kuwahukumu, kuwaua wote. Lakini Musa alimwambia Mungu, kama mimi ninakujua wewe na wewe unaongea na mimi, gairi uovu wako dhidi ya watu wangu. So yule mzazi wa kiroho ana uwezo wa kwenda mbele za Mungu pale ulipotakiwa kuhukumiwa akakutetea, kwa sababu yule mtu anaaminika na Mungu. Hii ni ajabu kanisa, watu wengi duniani wanasema mimi namwamini Mungu. Yes, ati mimi namwamini Mungu, siwezi kumwamini mwanadamu. Nabii Elisha yeye kuwa nabii ilibidi amwamini mwanadamu kwa jina la Eliya. Katembea na Eliya, Eliya alimchukua nyumbani kwao, katembea na Eliya usiku na mchana. Elisha alikuwa mtumwa, sio tu mwanafunzi, alikuwa mtumwa wa Eliya. Biblia inasema Elisha was a servant, a servant of Elijah. Joshua alikuwa mtumwa wa Musa. Akina Petro wale wanafunzi wa Yesu walikuwa watumwa wa Yesu. Wao kutembea na nguvu ya hatari ilibidi wawe watumwa. Je, walikuwa mjui Mungu? Elisha alikuwa mjui Mungu? Na kwa nini aliamua kubaki na Eliya? Ni ujeuri ambao umeingia duniani, umeharibu kanisa. They don't want to submit. They don't want to submit. They don't want to submit. Hawahitaji kujisalimisha, hawahitaji kwenda kusema this is my man of God by fire by force, this is my father. Haihitaji. Unafikiri kwa nini siku hizi makanisani washirika ni rahisi sana kumpindua mchungaji? Ni rahisi sana. Yaani mzee wa kanisa, kiongozi na mwenyekiti wa kwaya anaweza kutengeneza kikundi na kumuondoa mchungaji kwenye uchungaji. Utafikiri wao ndio walimpa uchungaji. Ujiondoe kwenye laana zisizostahili, mwana wa Mungu. You see, today I've come as a prophet. Today I've come as the voice of God. Leo nimekuja kama nabii, nimekuja kama sauti ya Mungu kulionya kanisa. Mtumishi wa Mungu, huyo mchungaji ambaye unampiga vita, hujampa wewe uchungaji, mbingu zinamtambua kama mchungaji wa kanisa. Kuna kitabu cha watendakazi shambani mwa Bwana in heaven, sio duniani. So kama unafikiri kwenye akili zako hakuingii, mbingu zimekukubali, mbingu zimemkubali yeye. How about you? We ni nani usiyeweza kutii hata mafuta ya Mungu kwa mtu? Now kuna kila watu siku hizi wanapenda kuongea. They're talking too much. They're talking too much about the men of God. Unaongea yule mtu wa Mungu hafai, hauna uhakika hata kama anachofanya ni kweli au you don't know, haujui chochote kinachoendelea. Unafikiri hauna uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho na ukamsikia Mungu. Haujawahi hata siku moja ikikuuliza, hebu niambie unamsikiaje Mungu akizungumza? You don't understand, haujui how to hear God. Unamtukana ni mtu ambaye anamsikia Mungu. Hivi unanielewa mwana wa Mungu? Kuna watu wana uwezo wa kumsikia Mungu. Kuna watu wana uwezo wa kusafiri. Kuna watu wanamuona Mungu. Unafikiri Kola alikuwa anapambana na Musa. Musa anaongea na Mungu uso kwa uso. Kola kaanzisha ubishi kumpinga Musa na akapata watu. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi akaisamehe Tanzania, akalisamehe kanisa, akakusamehe. Ninakuombea hiyo dhambi, ninakuombea. Father, I pray ukawasamehe wanadamu wanaokizungumza kwa maana hakijui. So unahitaji kuwa na baba kiroho. We haujui chochote, unaenda pale anakuwekea mkono akiwa wakati una shida yeye anaomba, wakati wa matatizo yako yeye anaingia kwenye mfungo na wewe. Yeye akiingia kwenye tatizo moja you run away, hautaki tena kumsikia. Lakini yeye alikemea mapepo yako. Alipokuwa mtoto wako ameshikwa degedege, mchungaji alikesha na wewe. Mchungaji alikesha na wewe, alihakikisha familia yako inakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. So now Anyway, ngoja niache hilo. Kwa sababu mimi ni nabii, nimechukia sana mambo kama hayo. Naumia sana kuona mtu anaongea vitu vya ovyo kuhusu watumishi wa Mungu. Hauwezi ukaigiza kuwa na Mungu. Hauwezi ukaigiza kuwa na Mungu. Hauwezi ukaigiza kufanya miujiza. Hauwezi ukaigiza. Hata kama unaigiza, basi wewe ni kiwango chako ni cha kishetani zaidi. Hamnaga mtu ambaye yuko kwenye daraja la kati. Lazima shetani au Yesu. Hamnaga wa katikati. Hauwezi ukaigiza. You can't. So now unahitaji kuwa na baba kiroho. Kitabu cha Korintho wa pili, sura ya 4 mstari wa 15. Biblia inasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. So haya ni maneno ambayo Paulo, hiki ni kitabu cha Paulo aliliandikia kanisa la Korintho, sio maneno ya Bwana Yesu. Paulo, Agano Jipya. Ukisema kina Elia alikuwa Agano la Kale, haya ni maneno ya Paulo analiambia kanisa la Korintho, anawaambia kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi. Yeye anajitambulisha kuwa yeye ni baba. Paulo anasema yeye ni baba. Unaweza ukasikiliza mafundisho ya watumishi wengi wa Mungu, lakini kati ya wale wengi you have to choose one. One. You have to be with one voice. Who is your voice in the spirit? Nani ni sauti yako rohoni? Make sure you have one. Sio wawili, one. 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 One voice. Petro alikuwa na huyu. Timotheo alikuwa na huyu. Elisha alikuwa na huyu. Samueli nabii alikuwa na Eli kuhani. Daudi alikuwa na Samueli. Wote walikuwa na wanafunzi. Ni wewe tu mwana wa Mungu. Wote ni wewe tu ndo unayebisha. Wewe tu ndo hauna. Nikikuuliza nani baba yako wa kiroho? Baba yako wa kiroho unamuita mtumishi. Hapo ndo unaanza kuanguka sasa. Your spiritual father unamuita mtumishi. Servant. Huyu ni mtumishi wangu ananiombeaga. So now the man of God become your servant. Hallelujah. Mwana Mungu. Leo sina mambo mengi. Nimekuja kukusaidia. Mzazi wa kiroho ni mtu anayepeleka mahitaji yako mbele za Mungu. Ni mtu ambaye anaingia kutoa hesabu zako katika ulimwengu wa roho. Ukijisalimisha kwa nabii, ukijisalimisha kwa nabii, ukijisalimisha kwa nabii, nabii anakuwa anatolea hesabu mbele za Bwana. Anakuwa anatoa hesabu, akienda mbele za Bwana anasema mkumbuke fulani. Yule ni mtu aliyepewa jukumu ya kuhakikisha unakuwa salama. Ni mzazi wako wa kiroho. Sa nilisema unakuta mwenyekiti wa kwaya anapambana kumuondoa mchungaji au amuasi. Mbona hujawahi kumuasi baba yako aliyekuzaa? Sijai kumuona mtoto anasema kuanzia leo mimi ni baba yako, au unamwambia baba toka, kuanzia leo sio baba yangu. Hauwezi. So makanisani kuna washirika, hakuna watoto wa kiroho. Washirika wanakuja kushiriki tu baadhi ya vitu fulani, lakini sio wana. Wana huwa wakimbii nyumbani kwao. Watoto huwa hawaikimbii nyumba ya baba yao. Hata kama baba yao amepelekwa gerezani kwa kosa la uzinzi, ataenda kwa askari wa gereza, atamwambia nimekuja kumsalimia baba yangu. Watamuuliza ana kosa gani? Anasema ana kosa la kubaka. Bila aibu ataeleza kosa la baba yake, kwa sababu ndiye baba yake. Kutenda kwake dhambi yule baba yake hakujamtoa kuwa yeye sio yule aliyemzaa. Viuno vyake ndio vimemtengeneza. So church hakuna watoto, kuna washirika. That's why kuna maneno mengi. Unawezaje kuongea vibaya kuhusu baba yako?
Unawezaje kumkataa babako? Hauwezi, automatic you can't. So ndio maana vitu vyenu haviendi, kwa sababu bado hujajisalimisha kwa mtu wa Mungu. So ninakushauri, tafuta mtu wa Mungu mwenye nguvu kote duniani ambako unaona ni salama. Kote duniani ambako unaona ni salama. Tafuta mtu wa Mungu mwenye nguvu. Kama ni nabii, mtafute nabii. Kama ni nabii, mtafute nabii. Daktari hufundisha madaktari, askari hufundisha askari, mwalimu hufundisha walimu, chuo cha walimu kimejaa walimu, injinia hufundisha injinia, mwanatheolojia hufundisha theolojia. Usimchukue askari anatakiwa kusomea mambo ya kivita ukaenda kumfundisha namna ya kuhudumia watu. So makanisani kuna manabii wanakula cha kichungaji, kuna wachungaji wanakula cha kinabii. Ni bora mchungaji kula cha kinabii kuliko nabii kula cha kichungaji. This is dangerous, more than dangerous. So wewe ambao unaamini una wito, mtafute baba kwa kiroho, hakikisha unampata. Pray, Mungu atakuonyesha. Hakikisha huyo mtu awe na nguvu na mamlaka. Unawezaje kujua ana nguvu na mamlaka? Mfuatilie, fuatilia, chunguza, pray. Mungu unayemuomba atakujibu, atakuonyesha mlango, funga, atakuonyesha njia ya kumfikia, atakuonyesha namna ya kwenda, utafika. So ninakushauri mwana wa Mungu, hakikisha unatafuta mtu wa kiroho, hakikisha unatafuta baba wa kiroho. Wewe ambaye humjui kabisa Kristo, wewe ambaye bado hujaokoka, kote duniani, tafuta kanisa lolote ambalo naamini kuna Mungu, ingia hilo kanisa, waambie nimekuja kuokoka, ongoza sala ya toba, safari yako itafungukia kuanzia pale. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, ondoa ujeuri, ondoa kiburi, mtafute mtu wa Mungu, atakusaidia. Sina maneno mengi, nimekuja na maneno machache kumalizia. Maana mzazi wa kiroho, mtafute mzazi wa kiroho, Mungu atakusaidia. Kilicho kwake kitahamishwa kwako tena mara mbili. Nguvu ya Eliya ilihamia kwa Elisha mara mbili. Bwana Yesu ameondoka akamwambia, mkiamini kazi zangu ninazozitenda nanyi mtazifanya hata zaidi na nilizozifanya. So matarajio ya mtoto huwa ni makubwa zaidi ya baba. Leo Prophet Isaiah, vitu ambavyo navifanya, natarajia mtoto wangu atafanya vitu vikubwa zaidi yangu. Mimi mtoto wa Prophet David Richard, vitu ambavyo babangu anavifanya, natarajia mimi kufanya vikubwa zaidi ya babangu. Maana hatima ya babangu, ya baba, mtoto lazima azidi. Baba hafurahii kumuona mtoto wake anaishia pale ambapo aliishia yeye. Anatamani aende mbali zaidi. So kama babangu ana spidi hiyo, tarajia kuona spidi yangu ni kubwa zaidi unavyofikiri. So ninakuombea na kutia moyo katika jina la Yesu. Sina mambo mengi. Ninaitwa Mwonaji Isaiah Nazi, mwana wa mwonaji Prophet David Richard, Ambassador Prophet David Richard. Nakukaribisha kwenye ibada zetu katika jina la Yesu. Amen. Shalom.